Tayari watu wa Mungu? Somo letu ni jitambue wewe kama mbegu. Jitambue wewe kama mbegu. Jitambue wewe kama mbegu, au jijue wewe kama mbegu, ikusaidie kuondoa vizuizi au vikwazo katika maisha yako, au ikusaidie kushughulikia roho zinazokuzuia. Zinazokuzuia. Kwa sababu mtu mbegu kitu cha kwanza atakachokutana nacho ni kuzuiwa. Kwa nini mtu mbegu atazuiwa? Nafikiri tuvichukue tunapomaliza, eh? Viko vingi tu tutavipata. Asante sana. Mtu mbegu, moja kati ya vitu ambavyo anakabiliana navyo sana ni kuzuiwa. Mtu mbegu, kitu cha kwanza ambacho shetani atagombana sana na huyu mtu mbegu ni aondoke duniani hajaacha chochote. Kwa nini? Kwa mtu yoyote aliyeletwa duniani kama mbegu, mtu yoyote aliyeletwa duniani kama mbegu ni lazima anapoondoka aache mbegu zingine. Sijui unaelewa kitu ninasema? Yaani ni lazima afanye kitu ambacho kitabaki, watakuja wengine watakiendeleza. Nilikuwa na tafakari juzi. Mimi baba yetu alipokufa hakutuachia chochote. Unaelewa chochote? Na kwa nini nilikuwa na tafakari hivyo? Kuna rafiki yangu mmoja, baba yake na mama yake wamekufa, alafu anakwambia, anasema kuna kati ya vile baba alivyotuachia kuna kimoja tumeuza nyumbani kwao, sijui wako nane, sijui wako ngapi, anasema tumeuza, alafu tumegawana sisi wote, watoto wote, gawana milioni 45, milioni 45. Hapo ni kimoja, bado vingine vimebaki vingi, sio kimoja. Vipo ambavyo vingine mimi ninavijua. Hicho kimoja tu wamegawana milioni 45, milioni 45. Nikajiuliza swali nikasema, hata kale kanyumba aliko kaacha baba yangu tungeuza, watoto tuliopo tungegawana shilingi ngapi ngapi? Kama sio 7,500, sina uhakika. Ndivyo shetani anavyotaka. Mtu yoyote anaitwa mbegu, shetani anataka aondoke huyu mtu, aondoke kwa aibu. Hajaacha chochote. Hajaacha chochote ambacho wengine wana uwezo wa kukirithi wakakiendeleza na wakaishi katika hicho. Ndio maana shetani atapigana sana na kumbana huyu mtu anayeitwa mbegu. Ndio maana nimejaribu kukuonyesha jana hapa nikasema, nataka nikuonyeshe kwa nini unapitia unayoyapitia na ufanye nini. Na ufanye nini? Kwa sababu issue au swala sio tu nimekemea katika jina la Yesu. No. Issue ni kwamba umejua kwamba wewe ni mbegu na unajua nini cha kufanya. Nini cha kufanya katika hayo. Kwa tulikuwa na mistari michache, tulianza kusoma ile tulisoma Zekaria, eh? Tukasoma na Yeremia 31, si ndio, eh? Sasa fungua tena ile Yeremia 2 mstari wa 21. Nikakuonyesha kwamba kuna watu Mungu huwa anawaleta kama mbegu. Kuna watu Mungu huwa anawaleta kama mbegu. Kuna watu Mungu anawaleta kama mbegu. Kuna watu Mungu anawaleta kama mbegu. Lengo langu ni kuonyesha namna ambavyo Mungu anawafanya hawa watu kwenye maisha yao. Lazima tuone huku kwamba mtu mbegu anakuwaje na anatakiwa afanyeje ili afike mahali ambako Mungu anamtaka huyu mtu aweze kufika. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Yeremia 2 mstari wa 21 anasema hivi. Yeremia 2 ule mstari wa 21. Anasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana. Nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, mbegu nzuri kabisa. Umegeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? Nikakueleza jana nikasema kuna watu wamezaliwa na kuna watu wamepandwa. Na nikakuonyesha mfano nikasema taifa la Israeli halikuzaliwa. Taifa la Israeli lilipandwa. Lilipandwa. Tulisoma jana baadhi ya mistari, wale wanaokumbuka, kwamba Mungu alilipanda taifa la Israeli kati ya mataifa mengi. Na ndio maana taifa la Israeli ni taifa la pekee mno kuliko taifa lolote duniani. Lakini pia ni taifa lililopitia mambo mabaya kuliko taifa lolote lililoko duniani. Kilichosababisha Hivyo tofauti na mataifa mengine sio tu kwa sababu Mungu alikuwa ni wao, lakini ni wamekujaje kujaje na wamepewa wajibu gani. Ukipewa wajibu na Mungu na Mungu akakuleta kama mbegu, maisha yako sio rahisi sana, lakini maisha yako ni mazuri sana kuliko mtu yoyote. Nikakueleza nikasema mtu mbegu, tunaposema mtu mbegu ni mtu ambaye Mungu amemleta ili aendeleze au aanzishe kile ambacho alikikusudia kwenye hiyo familia au ukoo, akianzishe au akiendeleze. Kwa sababu hiyo, kimafanikio huyu mtu ni mtu anayetakiwa kufanikiwa kuliko mtu yoyote aliyoko kwenye ukoo au kwenye familia. Yaani mtu huyu akijitambua hatakuwa na sababu ya kuwatamani watu wengine walioko kwenye ukoo wake. Mara nyingi wale tunaowatamani ni kwa sababu tu sisi wenyewe hatujajijua. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Ukisoma kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 ule mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Sasa ukisoma kwenye Kiyunani huo mstari namna unavyosomeka, anasema msijisumbue au msijihangaishe na mambo ya watu wengine, shughulikeni na mambo yenu. Shughulikieni mambo yenu. Kwenye Kiyunani ambayo imetafsiriwa kwenye Kiingereza anasema mind your own business. Mind your own business. Yani jali mambo yako mwenyewe. Anasema tenda kazi kwa mikono yako mwenyewe. Tenda kazi kwa mikono yako mwenyewe ili uwe na mahitaji yako yote. Lakini pia pale mwishoni anaongea kitu cha ajabu sana. Anasema lengo ni kwamba uweze kuwatamanisha hawa mataifa walioko huku nje. Usitamani wewe vya kwao, lakini wao wakutamani wewe. Sisi tunafahamu kwamba tumeinuliwa sana na Mungu. Lakini kuinuliwa kwetu na Mungu tiana kati ya mtu mmoja na mtu mwingine. Na ili kuthibitike kwako kunaanza na wewe kujua, kunaanza na wewe kujua, kunaanza na wewe kujua. Kwa hiyo tumeona hapa kwamba kuna watu Mungu ana kawaida ya kuwapanda kama mbegu. Ukisoma ile Ezra tukusoma Ezra 9 mstari wa 2. Ezra 9 ule mstari wa 2. Ezra 9 mstari wa 2 anasema hivi: maana wametoa binti zao kuwa wake zao na wake za watoto wao na wake za watoto wao. Anasema basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi. Basi mbegu takatifu wamejichanganya na watu wa nchi hizi. Naam, mkono wa wakuu na mashehe umetangulia katika kosa hili. Wote ni watu. Hapa anatuonyesha wote ni watu, lakini kuna watu ni mbegu takatifu. Wote ni watu, lakini ni mbegu takatifu. Kwa hiyo bado, pamoja na kwamba ilikuwa kwenye Agano la Kale, bado anaendelea kutuonyesha huo msisitizo wa kwamba kuna watu wanakuja kama mbegu duniani. Angalia, tangu mwanzo hata ulipokuwa unatokea dunia nzima wameharibu, Mungu alikuwa anajibakizia mtu mmoja kama mbegu. Kwa nini anajibakizia mtu kama mbegu? Anajibakizia mtu kama mbegu ili aendeleze kile alichokikusudia duniani. Kisife, kisife alichokikusudia duniani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Adam anapokosea, anazaa watoto wengi sana, wengi sana. Yaani moja kati ya viumbe ambavyo vilizaa watoto kama simbilisi ni Adam. Ingawa Biblia yako sasa inakutajia wale wachache ambao sasa wanakusudiwa wewe upate kitu fulani. Yaani Mungu anaonyesha kitu anachokitafuta. Kwa anakutajia hawa wawili, lakini haimaanishi kwamba hawa wawili ndio walikuwa watoto wake peke yake. Lakini alikuwa na watoto wengi wengi, mamia mamia aliyokuwa amewazaa. Lakini wote hao hawatajwi. Kati ya watoto ambao anawazaa, anamzaa Kaini, lakini pia anamzaa Habili. Kwa nini Kaini anatajwa? Kaini anatajwa kwa sababu ya kosa alilolifanya. Kaini hakuja kama mbegu, lakini Habili alikuja kama mbegu.
Habili alikuja kama mbegu. Shetani alifanya ujinga au ujanja, akamuua Habili. Anamuua Habili kwa sababu Habili alikuwa mbegu, sio tu kwa sababu alitoa sadaka nzuri, lakini kwa sababu alikuwa mbegu. Na ndio maana bidii kubwa ya shetani huwa anapambana na mbegu. Akifanikiwa kukamata huyu mwingine, nilikuambia, akifanikiwa kukamata huyu mwingine kwake ni rahisi tu, lakini kuna mtu akifanikiwa kumkamata shetani ana faida kubwa sana, kwa sababu anakuwa amefanikiwa kuzuia mambo mengi sana na mazuri yaliyoko mbele. Ndio maana kuna watu vita zao ni kama vile shetani amehamia sebuleni kwake, ni kama vile shetani amehamia nyumbani kwake. Yaani hata ye mwenyewe haelewi kwa nini vita yake ni kali. Hana chochote, yaani ye mwenyewe anajua sina chochote, maisha yangu ndo mabaya kuliko watu wote, yaani sina chochote cha maana kwenye maisha yangu. Lakini vita zinazoambatana na huyo mtu ni usiku na mchana, hapumui na haelewi kwa nini, na anafikiri labda tu wanamuonea. Sio kwa sababu unaonewa, kuna kitu kinatafutwa ambacho wewe mwenyewe ukijui. Na nilikueleza changamoto moja ya watu mbegu huwa hawajijuagi kwamba wao ni mbegu. Nilikuonyesha mfano jana wa Gideon. Hakujua kwamba yeye Mungu amemleta kama mbegu, hakujua. Alifikiri ameletwa tu kama watu wengine. Mungu anapomjitambulisha kwake na kumwambia kwamba yeye ni nani, anabisha, no, haiwezekani, mimi ndo mdogo kuliko wote, mimi ndo hivi na hivi. Anajieleza kwa namna ambavyo sisi sote ndivyo tunavyojijua. Angalia. Habili anakufa, ikapita miaka mingi, ikapita miaka mingi, zaidi ya miaka 100 ikapita. Adam anakuja kumzaa mtoto mwingine. Soma maandiko yako kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 5. Alafu angalia kitu kinachotokea anapozaliwa huyu mtoto. Angalia kinachotokea anapozaliwa huyu mtoto. Sasa ni kitu ambacho sisi wengi wazazi huwa hatunaga muda wa kunotice. Yaani hatunaga muda wa kufanya uchunguzi kuona nini kinatokea alipozaliwa mtoto fulani, nini kilitokea. Una watoto watatu, watoto wawili, wanne, watano. Lakini kila mtoto ulipomzaa, nini kilitokea kwenye maisha yako? Nini kilibadilika kwenye maisha yako? Maisha yako yalikuwaje? Je, yalikuwa chanya au yalikuwa hasi? Yalianza kwenda vizuri au yalianza kuharibika? Jaribu kufuatilia. Wengi huwa hatufuatiliagi hiki. Angalia, Biblia inasema hivi kwenye ile Mwanzo 5. Mwanzo 5. Mwanzo 5 ule mstari wa 3. Mwanzo 5 ule mstari wa 3. Adamu akaishi miaka 130. Miaka 130 baada ya miaka 100. Baada ya miaka 100, kwa sababu wanaofuatilia historia wanajua kwamba Adam, wanaokadiria sasa wataalamu wanasema Adam alioa akiwa, yanaletewa mke akiwa na wastani wa miaka 30. Akiwa na miaka 30, wastani wa miaka 30. Sasa mpaka anakuja kumzaa Seti imepita miaka 100. Na kabla ya Seti alikwisha zaa watoto wengine wengi. Ndio maana wengi wao wanachanganyikiwaga pale wanaposema Habili alipoambiwa na Mungu vile akatoka akaenda wapi? Akaoa. Wanajiuliza hawa watu wengine aliowaoa Habili walitoka wapi? Wakati tunaona Adamu ni mmoja, alafu tunaona tayari anatoka anaenda kuoa. Adamu alikuwa ameshazaa watoto wengi sana kuliko kawaida. Lakini Mungu hakuwa na haja ya kutusemesha kuhusiana na hao, kwa sababu inawezekana walikuwa na jambo lao moja. Biblia yote hii inaeleza habari ya watu mbegu. Soma vizuri Biblia yako utaelewa. Biblia yako yote inaeleza habari ya watu mbegu. Watu mbegu. Haya, anasema Adamu akaishi miaka 130, akazaa mwana kwa sura yake na kwa mfano wake. Inua kichwa chako, angalia. Hakuna mtoto yeyote ambaye Adamu amemzaa aliyesemewa hivi. Angalia, angalia. Adam ndo kiumbe ambacho Biblia inasema, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa mfano wetu na kwa sura yetu, maana yake tufanye watu ambao tutawapa kusudi. Mimi Mungu nitawapa kusudi nililo nalo duniani, nitawapa wao. Wataenda duniani kwa mfano wangu. Na huyu mtu wa kwanza ambaye ninamleta duniani kwa mfano wangu na kwa sura yangu, yani aliyebeba lile kusudi ambalo ninataka alifanye, ambaye nampeleka duniani kama mbegu ni Adam, ambaye ndani yake kuna Eva. Anamleta. Haya maneno ukutani nayo mahali pengine popote, unakutana nayo Seti anapozaliwa. Anasema Adamu akazaa mwana sura yake na kwa mfano.
Tafsiri yake ni nini? Sio tu kwa sababu anafanana usoni. Kwa sababu Biblia inachotuonyesha sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Lakini ukisimama wewe na mwili wako huu, huwezi kumuona Mungu anafanana na mwili wako wewe au na mwili wangu mimi. Mungu anafanana na wewe ndani, wewe ndani, sio nje. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hiyo hapa alikuwa sio lazima kwamba anayefanana naye uso, lakini anaonyesha kwamba Seti alikuja kama mbegu. Angalia kinachotokea Seti anapozaliwa. Seti anapozaliwa, ulimwengu una change. Baada ya Seti kuzaliwa, ulimwengu una change. Angalia kitu kinachobadilika kinachotokea baada ya Seti kuzaliwa. Baada ya Seti kuzaliwa. Baada ya Seti, anasema jina lake akaitwa Seti. Anasema siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800. Anapomzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 139, naye akafa. Anasema Seti akaishi miaka 500, akamzaa Enosh. Seti akaishi baada ya kumzaa Enosh miaka 807, akazaa wana waume na wana wake. Siku za Seti ni miaka 9 na miaka 12. Sasa ukiendelea kusoma hizi habari za Seti unakuja kugundua kwamba ndipo ambapo wanadamu walianza kuliitia jina la Mungu. Maana yake ndipo wanadamu walipoanza kumtafuta Mungu baada ya Seti kuzaliwa. Kwa hiyo Seti anakuja na baraka fulani ulimwenguni ambayo sio wote wanaweza wakaona, lakini kwenye ulimwengu wa roho wanaofuatilia wanajua. Ndio maana nimekueleza hivi, wengi huwa hawaelewagi, wengi huwa hawaelewagi, wengi huwa hawaelewagi. Sikiliza, Yakobo akiwa ni kama utumwani kwa Labani anafanya kazi, akazaa watoto kule, Biblia haisemi chochote, lakini Yakobo anapomzaa Yusufu, Yakobo anapomzaa Yusufu, kila kitu kinabadilika. Mungu anamtokea, anamwambia sikiliza, huwezi kuendelea kukaa hapa. Kwa nini huwezi kuendelea kukaa hapa? Kuna mtu umemzaa. Sasa hakusema hivyo moja kwa moja, lakini ni kitu kile kile. Kuna mtu umemzaa, huyu mtu ni mbegu, hata kulia kwenye mazingira haya. Anapozaliwa huyu mtoto na maisha ya Yusufu yana change, yanabadilika, hayawi vile vile. Kila mtu anapokuja duniani anakuja na namna yake. Kila mtu anapokuja duniani anakuja na namna yake. Kila mtoto anayezaliwa anazaliwa, alafu familia inapokea cha kwake. Kuna mwingine ulipomzaa mtoto fulani, uchumi wako ghafla ukachange ukawa vizuri sana. Lakini kuna mwingine ulipozaa mtoto fulani, ghafla uchumi wako ukakaa hovyo, na inawezekana haujarudigi tena vizuri. Lakini kulikumbuka hilo kwamba lilikuja na huyu mtoto sio rahisi kujua, kwa sababu huwa hatufuatilii. Haleluya! Kwa sababu huwa hatufuatilii. Kwa sababu huwa hatufuatilii. Okay, kuna mwingine kabla haujaoa au haujaolewa maisha yako yalikuwa kwa namna fulani, lakini baada ya kuoa na kuolewa maisha yako yakachange. Sasa sikiliza, hizi change sisi tunazijua, haya mabadiliko sisi tunayajua kwa namna moja tu, kwamba okay, kama mimi mwanaume maisha yangu yalikuwa mabaya kabla sijaoa, nimeoa yamekuwa mazuri, basi ni kwa sababu tu ya ile baraka ya kuoa. Ni zaidi ya hiyo. Inategemea pia umemuoa nani na anakuja na kitu gani. Inategemea umeolewa na nani na anakuja na kitu gani. Hivi ni vitu ambavyo vina uwezo wa kuchange maisha ya mtu, alafu huyu mtu asijue. Kwa hiyo anamzaa Seti, tunaendelea kwenda mbele, anakuja mpaka anatokea Nuhu. Anazaliwa Seti mpaka anakuja anatokea Nuhu. Hao ni watu wanatajwa. Kutoka Seti unaenda pale, kuna watu wengi pale katikati, sijui nani, wakina Mahalaleli, wakina nani, alafu anakuja kutokea Nuhu. Tunaenda pale tunakutana na wakina Nuhu, tunavuka tunaenda mpaka tena tunakuja kukutana tunakuja kukutana na Abrahamu huku mbele, tunakuja kukutana na wakina Abrahamu. Sasa hawa wakina Abrahamu wanapotokea, Biblia inamtaja Abrahamu, maana yake inamtaja mbegu, mtu mbegu. Ni mtu mbegu, sio mtu wa kawaida. Wamekuja watu wa kawaida, lakini sio mtu wa kawaida. Angalia, Abrahamu alizaliwa kwenye mazingira ya kawaida kabisa ya dhambi, ya dhambi kuliko unavyofikiri wewe. Tena alizaliwa kwenye mazingira ambayo ni chukizo sana kwa Mungu. Lakini angalia kitu kilichotokea. Mungu hakuangalia mazingira, Mungu aliangalia mtu anayemleta. Abrahamu amezaliwa kwenye familia inayoabudu miungu.
Kumbuka hiki kipindi watu walianza kulitia jina la Bwana, kwa sababu wale wanaosoma Biblia wanajua kabisa kwamba Abrahamu babu yake alikuwa ni Nuhu. Na kwa nini Mungu alimwacha Nuhu? Nuhu alikuwa anamcha Mungu. Kwa hiyo kulikuweko na habari za Mungu wa kweli kipindi hicho, lakini baba yake Abrahamu bado wala hakuwa na hiyo Mungu ambaye anasemwa, alikuwa anaabudu miungu. Abrahamu anazaliwa hapo, Mungu anamtenga baadaye. Kwa nini anamtenga? Anamtenga kwa sababu tangu mwanzo Mungu alimleta kama mbegu. Sasa angalia mapito aliyoyapitia Abrahamu, ndipo unapokuja kuelewa kitu ambacho najaribu kukuonyesha. Haleluya. Bwana Yesu abarikiwe sana. Bwana Yesu abarikiwe sana. Ndio maana bidii kubwa ya adui, nisikilize, bidii kubwa ya adui sio tu kumharibu kila aliyeokoka, lakini bidii kubwa ya adui ni kuharibu mtu yoyote anayeitwa mbegu. Na akishajua kwamba kuna neema unaenda mahali fulani. Nilikuwa naongea na kijana wangu wakati tunakuja tuko kwenye gari, tukawa tunajaribu kufikirishana mambo fulani. Kuna watu wengine hapa mna historia zenu tangu ukiwa mtoto mdogo, yani ukiwa mdogo, namna ambavyo ulikoswakoswa na ajali mbalimbali. Kuna mwingine ulikoswakoswa kidogo kuungua moto. Kuna mwingine ulikoswakoswa sijui ikatokea ajali nyumba sijui ikadondoka ukapona. Kuna mwingine sijui likatokea jambo fulani la hatari kweli kweli, alafu bado ukapona. Wewe unafikiri shetani alichokuwa anakitafuta kwenye mazingira yote hayo kilikuwa ni kitu gani? Mimi nikikumbuka, kuna wakati mwingine kuna michezo tulikuwa tunapitia ni hatari mno. Ya hatari mno, ambayo leo nikikaa kufikiria naona mbona hapa kufa kulikuwa waziwazi. Yaani nini kilichoniokoa hapa nikapona? Nini kilichoniokoa hapa nikapona? Ni kwa sababu kuna watu Mungu anawaleta duniani, anawaleta kwa kusudi maalum. Huyu mtu kukua kwake, shetani akishajua hicho kilichoko huko ndani, atapigana ili amalize kwa namna yoyote. Sasa wengi wanapokuwa kwenye mapigo hayo, wanajitafsiri kulingana na mapigo wanayokutana nayo, na anaamua kwamba haya ndiyo maisha yangu, mimi ni mtu wa kupigwa. Yani haoni zaidi ya hicho. Na ndicho shetani anachokifanya. Okay, umewahi kujiuliza swali, kwa nini Musa anapozaliwa shetani anataka kumuua? Shetani alijua kuna taifa nimelipanda na liko utumwani, kuna mtu namleta kama mbegu, Musa. Musa aliletwa kama mbegu, hakuletwa kama mtu mwingine yoyote. Aliletwa kama mbegu aguse maisha ya watu wengi. Mtu yoyote aliyeletwa kama mbegu, maana yake amepewa neema ya kugusa maisha ya watu wengi. Na huyu mtu mbegu asipojijua kwamba amepewa hivyo, mara nyingi tabia mojawapo ya hawa watu wanakuaga wachoyo kuliko kawaida. Yaani ni mtu anayejiangalia yeye zaidi kuliko wengine. Kwa nini? Kwa sababu shetani ndicho anachotaka, asigundue kwamba amewekwa kwa ajili ya watu wengi walioko kwenye hiyo familia na huo ukoo.